Kwa upande mwingine, ile mambo tuko na Wakenya wengine ambaye ni wafukara. Saa ingine ukame imekuja, imepiga nyingi, mifugo zimekufa, hakuna chakula. Sasa watoto wanalala na njaa, sio? Chini ya katiba mpya haitakikani Mkenya yeyote alale na njaa. Unaona vizuri? Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Wale jamii ambaye hawana mapato yoyote watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ili hao waweze kupata chakula. Hatutaki watu wanalala bila chakula katika boma yao. Hiyo tutafanya. Wale wanasema ati baba anadanganya watu, hakuna pesa. Mimi nasema hiyo ni ahadi. Pilipili Swahila ya kuwashia ni. Mimi najua pale pesa iko. Unaona vizuri? Eh? Kwa hivyo sisi tutafanya hayo kusaidia watu wetu. Kuna wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Single parent mothers. Mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Akawacha yeye na watoto, sio? Mwingine sababu ya hali ya maisha mbaya na bwana yake wakawachana, talaka, sio? Mwingine alidanganywa na kijana, ati nakupenda sana, nitakuoa, tufanye kazi. Wakafanya kazi, mtoto amepatikana, kijana ametoroka, sio? Sasa hawa wamama wanapata shida mingi sana, sio? Hata watoto yao wanapata shida kwa upande wa elimu, sivyo? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono unione? Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kusaidia Wakenya kwa njia mingi zaidi, ili Wakenya wawe kama watu wengine. Tutajenga viwanda ya kusaidia Wakenya kufanya kitu inaitwa value addition. Kwa mfano hapa Garissa tutajenga kichinjio ya kuchinja ng'ombe vizuri, nyama tunapeleka ng'ambo, ngozi tunatumia kutengeneza leather na viatu kwa watu wetu. Sawa sawa, na ile bags ya kina mama. Si sawa? Eh? Kwa hivyo yale tunataka kufanya ni Kenya mpya. Kenya mpya kabisa. Tunataka Wakenya waishi kama watu moja.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.